Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young Africa, nazungumzia mabingwa mara 28 kwenye upande wa soka la Tanzania msimu 2021 22, au kiweza kushuhudia tayari wameshaweza kutangazwa na kuweza kukabidhiwa kombe lao rasmi. Pia wameweza kuweka rekodi nje ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, bali mahafali ambao wameweza kuyafanya kuweza kusherehekea ubingwa wao ndiyo kitu ambacho sasa hivi kinazungumzika sio tu Tanzania, sio Afrika, bali dunia nzima imeweza kutazama Afrika na kuona kumbe Afrika kuna watu wanapenda soka, hususan Tanzania imeweza kuiboost kwa namna moja ama nyingine, kitendo ambacho alichokifanya Young African kwenye sherehe zake. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili, dirisha la usajili rasmi linakwenda kufunguliwa, utakwenda kushuhudia nyota kadhaa wakiweza kuendelea kutambulishwa, huku ukishuhudia Yanga tayari wameshaweza kuweka bayana wazi kabisa kuhusiana na usajili mmoja tu ambao wameweza kufanya wa Lazarus Kambole kutoka kule Kaizer Chiefs. Unazungumzia mchezaji huyo aliweza kutambulishwa. Sasa Yanga wanaingia mawindoni tena kuweza kutafuta nyota wengine wapya kwa ajili ya kuweza kukisuka kikosi chao kwa ajili ya matumizi ya ligi kuu ya Tanzania bara msimu ujao, pamoja na mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Nazungumzia klabu bingwa. Nafahamu kwamba Yanga ni sehemu ya wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano hayo. Sasa kuhusiana na mchezaji hapa nazungumzia si mwingine bali ni Shiza Ramadhani Kichuya. Nafahamu baada ya kuweza kuonesha ubora mkubwa ndani ya msimu huu huku akiwa na mabao 8 mpaka sasa kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, akizidi hata forward za wekundu wa Msimbazi. Ni kiwango kizuri ambacho ameweza kukionesha Shiza Ramadhani Kichuya. Unafahamu kwamba Kichuya aliweza kuondoka Simba akaenda sehemu zingine tofauti na hatimaye akaweza kurejea Tanzania na kurudi kwenye klabu ya Namungo FC, ndo mpaka sasa hivi ambako anacheza. Sasa vikumbo vimeanza tena kwa mchezaji huyo, huku unaambiwa mabosi wa klabu ya Young African wapo kwenye ushindani mzito na klabu ya Simba ambao Simba wanataka kuweza kumrudisha. Wanazungumzia Kichuya ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba, huku Yanga wao wameweza kutuma dau la ofa nono kweli kweli, ambapo unaambiwa Shiza Ramadhani Kichuya kuchomoa ni ngumu mno kweli kweli. Sasa unaambiwa Yanga wanamhitaji kwa mkataba wa miaka 2, huku unaambiwa kiasi cha pesa ambacho kimewekwa mezani zaidi ya shilingi milioni 80 kama sehemu ya uhamisho wake kutoka Namungo kuja ndani ya klabu ya Young African. Kauli ya Shiza Ramadhani Kichuya, yeye anazungumza vipi kuhusiana na taarifa hizi za yeye kutakwa na vilabu vikubwa viwili vyote Simba pamoja na Yanga ndani ya kikosi chao? Na nukuu kile ambacho alichokisema Shiza Ramadhani Kichuya, anasema kwamba ni kweli nimesikia taarifa za mimi kuweza kutakwa na vilabu vyote vikubwa viwili Tanzania. Upande wa Yanga wameweza kunifikia, upande wa Simba pia wameweza kunifikia. Nipo ninaangalia wapi ambako kutakuwa na ofa nzuri, kwa sababu kila mmoja ana uzuri wake. Yanga wameweza kuonesha nia wazi kuweza kujipambanua kwenye soka la kimataifa. Pia Simba.
Tunafahamu kwamba ni tayari walishaweza kufikia huko ambako wanakotaka sasa hivi kuendelea kufikia. Kwa hiyo ninaangalia timu ambayo itakuwa na maslahi mazuri kwa upande wangu, nitarudi kwenda kuichezea Simba endapo wakiweza kufikia yale makubaliano ambayo yatakuwa yapo kimkataba, na kama Yanga na wenyewe wanaweza kufikia makubaliano hayo, basi niko tayari kuelekea sehemu yoyote kati ya sehemu hizi mbili ambazo zinanihitaji. Kwa hiyo hapa Kichuya anaweka njia panda mabosi hawa wawili wa Tanzania, Simba na Yanga. Tusubiri kuweza kuona nani atakwenda kuchukua karata hii kati ya Simba ama Yanga.